Lakini huku madhabahu unakuwa mzima. Na kushangaa mwenzako mzima unanishangaa mimi. Amina. Asante kwa nini unanishangaa? Ni kwa sababu shetani amekuwekea mitego. Leo hii kila mtego aliokuwa shetani unaondoka kwa jina la Yesu na vunjika. Unaamini hivyo? Aya, sogea kwenye kiti. Dakika 2 baba, nisamehe. Sogea kwenye kiti. Njoo basi pastor, mwana mimi sija kubembeleza mtu. Njoo basi. Sio aje kuitia jina, mimi si jina lako. Sogea hapa karibu, sogea karibu. Sasa nikisema hivi, tunaye Baba, tunaye yeye mvunja mitego, tunaye. Tunasema, sema tena, tunaye Baba, tunaye yeye mvunja mitego, tunaye.
Nani angezi? Nataka tuimbe kwa pamoja kanisa. Umesha rehema magonjwa sawa. Mwambie tena Bwana kama unge shakapeleketaya.
Inaitwa maelekezo ya madhabahu. Maelekezo ya madhabahu hajakwambia ukae. Simama sasa katika jina la Yesu. Biblia inasema ukikubali na kutii utakula nini? Kuna mema utayapata kwa sababu ya kutokutii tu. Simama tena kwa miguu yako katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Kama una furaha mpe tena Yesu makofi. Niliwamisi sana katika jina la Yesu. Nasema niliwamisi sana katika jina la Yesu. Na nimerudi tena Mzumbe katika jina la Yesu. Nasema nimerudi tena Mzumbe katika jina la Yesu. Kwa hiyo mtaniona sana katika jina la Yesu. Mzumbe bado nipo kwa ajili ya shauri la Bwana, nilikuwa tu likizo ya boma katika jina la Yesu. Sasa leo mimi sio mnenaji, nilikuwa tunamtukuza Bwana. Sema amina tena kwa Yesu. Sema tena amina kwa Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Tulikuwa tuwe na mchungaji wetu kiongozi, baba yetu Pastor Gregory, na tunamshukuru kwa sababu Mungu amempa neema kubwa. Baba yetu ni kiongozi wa kitaifa, ni mhubiri wa kitaifa, lakini pia ni mwinjilisti wa kitaifa. Na kwa neema ya Bwana singempa tena Yesu makofi mengi sana. Kwa hiyo Ijumaa majira ya jioni alinipigia simu, amepokea simu ya majukumu yake kama mwinjilisti wa kitaifa. Kwa hiyo kuna mahali leo yuko anatekeleza majukumu yake kama mwinjilisti wa kitaifa. Sio ungesema tena amina kubwa kwa Bwana Yesu. Na alikuwa amekata tiketi zote kabisa kuwepo na sisi hapa, lakini kwa sababu ya majukumu ya kitaifa basi hatuko naye hapa. Lakini Mungu ametupa zawadi nyingine. Sema ehe. Sema tena ehe. Sema tena ehe. Mungu ametupa mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amekuwa akimtumia sana katika kulifundisha na kulichambua neno kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na si mwingine, Mungu ametupa rafiki yetu ambaye Baba amezungumza naye akamtuma mtumishi wa Mungu huyu kuja nasi leo mahali hapa kuzungumza neno la Mungu. Na si mwingine ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Makwaya kutoka kanisa la VCCT pale Mbezi Beach. Wakati anakuja mahali hapa mtumishi wa Mungu, weka tena makofi mengi kwa Bwana Yesu. Weka tena makofi kwa Bwana. Karibu sana mwalimu. Sijampa tena Yesu makofi tena.
Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa wakati ambao umetupa kuwepo nyumbani mwako, kusikia, kula na kunywa. Mungu tusaidie, Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mzuri, nasema nitawafundisha na kuwakumbusha. Baba, asante kwa sababu Jumapili ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 itakuwa ni moja ya Jumapili ya kukumbukwa na watoto wako, kwa sababu kuna kitu unaenda kukifunua ndani ya mioyo yao, kuna kitu unaenda kukitengeneza ndani ya fahamu yao, na kutokea hapa hawatakuwa watu wa kawaida, watakuwa watu ambao, mfalme wa amani, majina yao yatasemwa mahali na mahali, brand zao za biashara, brand zao za kazi, Mungu wa mbinguni, zitainuliwa na kuwa juu sana. Wewe Mungu wa uweza, ambaye ni Mungu mwenye nguvu, jina lako linapita majina yote, vivyo hivyo ukaseme na watu hawa, na kwa sababu hiyo Mungu wa uweza utafanya na kutufundisha katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Wow, wow, wow. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako cha muujiza. Okay. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanashangaa kajamaa kametokea wapi tena? Mbali sana. Mimi mchungaji nitaweza jamani. Kwa naomba mchungaji wangu mimi nifundishie hapo, lakini hata kama hivi au msipate tabu. Wachungaji wangu msipate tabu, nitashuka nitaweka laptop hapo. Sababu sikai, nitakuwa nina move. Huku mimi ni mwalimu, huku mbali. Naitwa Makwaya kama mchungaji Eze ambavyo amenitambulisha. Kuna mtu tushai kuonana sehemu? Oh, afadhali hata anayenijua. Kumbe yupo bwana. Hebu nyosha. Kumbe wapo kadhaa kadhaa. Okay, angalau hata wawili watatu. Mimi sio mshiko wa mageni. Naitwa Makwaya na mshukuru Mungu, mchungaji amesema natokea kanisa la VCCT Mbezi Beach, nalelewa Chungwa na mchungaji Dr. Huruma Nkone. Kwa ndo niko hapo nafanya kazi kanisani. Nafanya kazi kanisani kama moja ya assistant administrator. Kwa leo siku kama leo ndo nakuaga kazini, ndo katikati ya wiki. Wakati nyinyi ni weekend, mimi ni katikati ya wiki. Nimekuja na familia yangu, itakuja ibada inayofuata. Tuliamua kuja mara moja Morogoro, angalau hivyo kuja na mke wangu anaitwa Deborah, mimi namuitaga the best. Na Mungu ametujalia, nimekuja na watoto wangu wote. Nyinyi mna neema kubwa sana, sijawahi kutembea na familia yangu yoyote. Nasafiri sana, kwa hiyo nimekuja nao hivi. Na watoto wanne, Mungu akibarikia watoto wanne, wa kike watatu na wa kiume mmoja. Nitakuja nao kwenye ibada inayofuata. Kuna Greatness, Goodness, Gratis na Gratis. Sasa nitafundisha, mimi ni mwalimu. Na kwa sababu ni mwalimu, hebu kuna mtu ana sehemu ya kuandika, nyosha notebook yako. Inyoshe juu notebook yako, sio ni aibu, si ni ya kwako. Nyosha, nyosha juu, nyosha juu. Kama kuna makaratasi ya kufungia vitumbua. Haleluya, okay. Asante. Okay. Nyosha Biblia yako. Nyosha juu Biblia yako. Okay, kuna watu hawana hata Biblia. Okay, basi sawa. Sisi walimu hatuhitajiki vyombo, hatuhitajiki nini, tunahitajika Biblia, notebook na eneo. Basi. Yeah. Bwana asifiwe. Yeah, kama nilivyosema, asante sana wachungaji, nashukuru sana. Na wachungaji wangu na ni mabosi zangu wa Kaspeta, Pastor Eze na Ilunde. Mungu awabariki mno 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 na kunipokea. Najuaga nguvu ya wachungaji wasaidizi kwa I can know. Kwa asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini pia kipekee nimshukuru mchungaji, najua hayupo, pamoja na mama Pastor Gray na Happy. Ni marafiki zangu sana sana, ni marafiki zangu mno wa muda mrefu kabla hata hawajaja Mzumbe. Ni marafiki zangu kabla hawajaoana. Kwa ni rafiki zangu sana tangu tunavaa uniform za sekondari. Kwa mimi niko nyumbani haswa sana sana sana. Kwa they are very well. Tumefanya huduma na Pastor Gray, tumeizunguka hii nchi. Sisi watoto wa Uswahilini tumekulia huko, lakini Mungu ametupa neema. Kwa mimi nikimwona anafanya uchungaji, sisi kwetu sio surprise. Tangu tukiwa hivi tulikuwa tunajua kwamba anakwenda. Mimi nikifanya ualimu kwake sio surprise, sababu ameniona nikiwa mwalimu tangu huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nitengeneze mazingira ya somo nitakalofundisha. Okay. Mwaka 2018 nilianza kusoma Biblia. In fact nyuma kidogo 2018 nikaanza kufundisha. Na namna kama tatu za usomaji wa Biblia. Namna ya kwanza ninayosoma Biblia, huwa nasoma Biblia kama storybook, as a storybook. Kwa nasoma kama ulivyosoma Mbosso hivi kusadikika, naisomaga hivyo. Hiyo namna yangu ya kwanza ya kusoma Biblia. Namna yangu ya pili ya kusoma Biblia, huwa nasoma kama study. Nina hapa nina NIV, na King James, na Message, nina sijui is English, nina Swahili University United nini, nina Revised Standard hiyo, nina neno, hiyo ni study, yani nachimba na hivi na dictionary na maneno wachungaji wanaelewa na kuwa nayo. Hiyo ni namna yangu ya pili ya kusoma Biblia as a study. Namna ya tatu ni ya kutafakari, meditating. Hiyo ya kutafakari naweza nikasoma mstari mmoja au miwili au kifungu nikawa nakisoma na kukichimba hata kwa miezi 6. Just scripture. I meditate. Hiyo ni namna yangu ya tatu ya kusoma Biblia. Lakini 2015, 16, 17 hivi nikaanza namna nyingine ya usomaji wa Biblia. Kuna watu wanasoma Biblia kwa mwaka wamalize, it's very very good, well and fine. Lakini mimi nika switch kidogo, sasa no, not necessary nimalize. Ila nikaongeza namna nyingine ya usomaji, nikawa nawasoma character wa kwenye Biblia. Nachagua character zangu watatu mpaka mwaka umeisha nimewachimba hatari. Yaani kila sehemu walipoandikwa nimesoma. Kwa hiyo 2018 wakati nikiwa nasoma, nikawa nikimaliza kusoma na mfundisha huyo character. Kwa hiyo nikawa kwenye magrupu ya WhatsApp na shule. Sasa 18 nikamwandika character mmoja wapo ambaye nimfundisha anaitwa Samueli. Kwa baadaye miaka 5 6 mbele wale character nilikuwa nasoma nikaanza kuwaandikia vitabu.
Kwa hiyo nikawa naandika sasa kwa sababu ni character wengi, nikawa natoa vitabu kwa series, yani kwa package. Kwa awamu ya kwanza nimetoa package vitabu vitano. Kwa character wa kwanza ambaye nilitaka kumsoma alikuwa anaitwa Samueli. Kwa hiyo nikaandika tujifunze kwa Samueli. Wakati namchimba na kumsoma Samueli, nikajifunza kuhusu uongozi na tabia za utumishi. Kwa hiyo nikaandika hiki kitabu Uongozi na Tabia ya Utumishi. Case study ni Samueli. Kwa hiyo kiuza 10,000. And then nikaja nikaandika tujifunze kwa Petro aliyemkana Yesu. Petro alijulikana kumkana Yesu, eh? Lakini kama ndio hapo tunakuwa umemjua Petro, hujamjua Petro. Huyu kwake nilivyomsoma Petro nikajifunza kukua na kutanuka kiroho. Petro, he was giant spiritually. Alikuwa giant kwa kiwango ambacho nyie mnaimba Paulo na Sila sijui waliomba milango ikafunguka. Petro anawekwa gerezani, hakuimba wala hakuomba, alilala na milango ikafunguka. He was very giant. Huyu jamaa ndio muasisi wa kuombea nguo watu zikapona. Petro alikuwa anaombea leso, wanawekewa wagonjwa wanapona. He was giant spirit. Huyu jamaa kuna kipindi kazi ilikuwa ngumu sana, hawezi kuwekea mikono kila mtu. Kivuli chake, yaani ukipitiwa na kivuli unaumwa umepona. Kwa hiyo ni kama saa 6 hivi Petro anapita upande wote, wanajua Petro jua litakuwa wapi? Huku, kivuli kitakuwa huku. Kwa hiyo wanakaa upande ambao kivuli kipo. Akipita wanapona. He was very giant, very giant. Kwa hiyo nimeandika tujifunze kwa Petro kukua na kutanuka, kwa nakiuza 10,000. And then nikaandika kuhusu tujifunze kwa Mariamu, mama wa Yesu. Mariamu tunamfundisha sana Krismasi tu, Mary did you know, Mary did you know, alafu tunaishia hapa. Ila huyu mwanamke mmoja ya kitu anacho watu wengi sana hatuna, ni uwezo wake wa kutunza na kuhifadhi yale Mungu anatuambia. Mungu akikwambia kitu leo, linakaa muda gani hujamwambia mtu wa pili? Yaani waga napenda kusema imagine malaika akakutokea leo. Akamwambia mwanangu, 2045 utakuwa rais wa nchi. Itakuchukua muda gani hujamwambia taarifa mtu wa pili? Au ndo kama umeoa usiku wewe unamwamsha mke wako, first lady amka. Ila ilimchukua miaka 30 Mariamu kuzungumza kuhusu Yesu. Na anakuja sema atakalowaambia fanyeni. Hii inauzaga 10,000. And then nikaandika tujifunze kwa Yusufu muota ndoto. Hiki kitabu nitakuja kufundisha hapa. Hapa kuna wanafunzi wengi. Tupate wapi mtu kama huyu? The difference. Wengi wakimsikia Yusufu wanajuaga tu kukimbia mke wa Potifa na kuota ndoto. That ni Yusufu cheap, ni mdogo sana. Huyu Yusufu anaoandika humu ni giant fulani. Yaani kumkimbia mke wa Potifa ni kitendo kidogo. Hata vijana wa sasa hivi wanamkimbia. Hivi kuna kijana yuko tayari kulala na mke wa mwanajeshi? Yeye Potifa alikuwa mwanajeshi. Hiki kinauzaga 15,000. And then kaandika tujifunze kwa Mfalme Daudi, ukuu na tabia za wakuu. You want to be great? This is it. Lakini na muda, hiki nakiuza 20,000. Kwa hiyo ni package. Ukinunua yote vitano ni 60,000. And then hiki nilitoa 2015, inaitwa kuwa ni kufana. You want to be anything, hiki nauza 20,000. Moja kitabu nimekiuza sana. Sasa kwa nini nimeelezea hivyo? Kwa sababu somo naloenda kufundisha ni series ya pili ya tujifunze kwa. Kwenye hii series ya pili yenyewe nitatoa vitabu vitano. In fact nitakuwa nitoe mwaka huu. Mungu anisaidie. Nitamani sana nitoe mwaka huu. Sasa nimekuwa na mambo mengi. Lakini kwenye hivi vitano nimeandika tujifunze kwa Rahabu, yule kahaba. Unawaza nini juu ya familia? Alafu nimeandika tujifunze kwa Wafilipi, shiriki mambo yenye tija. Alafu nimeandika tujifunze kwa Nebukadneza mbabe. Alafu then nimejifunze kwa Yakobo na debate mwanamke tayari. Alafu naenda kumfundisha leo tujifunze kwa Ibrahim. Tujifunze kwa Ibrahim. Kwa ndo nimeanza somo, ndo nimekutolea ili uelewe. Kwa hiyo ni somo refu sana. Ninachokifanya kwa sababu ya muda, mimi naheshimu sana muda. Ibada hii nitafanya introduction. Alafu ibada inayofuata nitafundisha huko mbele. Kwa hiyo atakayepata neema ya kubaki atapata. Hiyo introduction yenyewe sio kwamba nimewadharau, imeshiba. Hii introduction yangu ni somo kabisa. In fact, wewe ukielewa tu introduction huko kwengine utakaa. Kwa hiyo nitajitahidi Mungu anisaidie nifundishe very properly on the introduction. So case study yetu ya somo langu ndio sasa kwa Ibrahim tunajifunza nini sasa? Ndio andika hilo title, andika jina lako. Jina lako.
Hebu muulize jirani yako kiuzushi tu. Unaitwa nani? Akujibu sasa. Amekujibu eh? Kwa tunajifunza kuhusu jina lako. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 17. Mwanzo 13:17. Hizi mbili zinaweza zikatoa maandiko. Mwanzo 13:17 Biblia inasema hivi: ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Ondoka ukatembee katika nchi hii kwa mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe. Neno wewe, kwenye Kiswahili ni kiwakilishi. Sasa tumeambiwa mnafundishwa na mwalimu. Sasa ndio walimu umeanza. Kwenye Kiswahili neno wewe ni kiwakilishi, si ndivyo? Kinawakilisha nini? Jina, mtu, mahali, si umeona? Kwenye Kiingereza wanasema pronoun. Pronoun ni neno linalowakilisha noun. Kwa hiyo ni pronoun. Sawa? Wewe ni jina. Sasa hapo hata Mungu hajaweka neno Ibrahimu, kamuita wewe. Unajua mtu anaweza kukuita wewe na ukageuka wewe. Ila hainogi. Hivi imagine mtu anayekufahamu hapo kuita wewe. Inakuja kuja. Hebu muite jirani yako wewe. Sasa alishakutajia jina sasa. Tumeona kuna tofauti balaa Kenya. Haya, Mwanzo 17:5 mpaka 6. Tunaenda mistari mbele. Sura ya 13 tumesoma. Twende Mwanzo 17 mstari wa 5 mpaka wa 6. Biblia inasema hivi. Mungu anaendelea sasa. Tumesoma sura ya 13 ameitwa wewe, si ndivyo? Ila 17:5-6 inasema hivi, wala jina lako halitaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Ile ya kwanza Mungu amemwambia general tu, ondoka kwenye mataifa mapana yake na marefu yake, maana nimekupa wewe. Hii kwenye 17 hapa anaanza sasa detail. Anaambia sasa, sio wewe, utaitwa Ibrahimu, sio Abraham. Alafu anaendelea, kuna maahadi ahadi yanaendelea. Alafu turudi tusome Kutoka 33:12. Hapa story ya mtu mwingine anaitwa Musa, one of the giants. Tutamwangalia kidogo hapa. Biblia inasema hivi, Musa, Kutoka 33:12. Kutoka ni kitabu baada ya Mwanzo na kabla ya Ufunuo. Hapo katikati kuna Kutoka. Tumefika? Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema. Mpaka Musa anamnukuu Mungu, anasema na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu. Nifurahi kwamba tuko kwenye mwaka wa neema juu ya neema, tutaitembea nayo, tutaifundisha kidogo tu hiyo. Anasema na kujua jina lako. Yaani hapa Musa na Mungu wapo kwenye debate, wapo kwenye kufanya bargaining. Wanapiga hoja. Unajua malumbano ya hoja. Mungu ametoa hoja hapo juu. Ambaye Musa sasa sikia, wachukue watu hao wapeleke nchi ile. Mimi nitamtuma malaika ataenda pamoja nao. Musa anamwambia hapana Mungu, no. Wanakubishana, kila mtu anatoa hoja. Sasa inafika hapa Musa anamwambia Mungu, wewe umesema na kujua jina lako. Sasa swali la kizushi, unafikiri Musa alikuwa anazungumzia jina lake Musa? Unafikiria Mungu alikuwa anamwambia jina lake Musa? Musa anaposema Mungu umesema unakujua jina lako, unafikiria alikuwa anamaanisha jina Musa? No. Sababu hilo si analijua. Sio Musa. Kamata tujifunze kuhusu jina lako. Mungu, Musa anamwambia Mungu, umesema unanijua jina langu. Eti hiyo nayo ni hoja. Alafu mbili anasema nao umesema nimepata neema. Huyu ni Musa. Kwa hilo jina naenda kujifunza is more than that. Kwa nini? Kwa sababu kuna maana kama nne za jina. Tenda kuna maana nne za jina. Maana ya kwanza ya jina ni utambulisho. Maana ya kwanza ya jina ni utambulisho. Anaitwa nani? Anaitwa Mchungaji Ezra. Ni utambulisho. Anaitwa nani? Anaitwa Makwaya. Ni utambulisho. Hiyo ni maana ambayo inakuwa kwenye makaratasi. Hiyo ni maana cheap.
Sasa wakati Musa anamwambia Mungu unalijua jina langu, hakuwa na maana hiyo. Maana ya pili ya jina, jina ni mamlaka, authority. Unaposema rais ni jina, waziri mkuu ni jina, baba ni jina, mama ni jina, mtoto ni jina, na hayo yote ni majina ya authority, mamlaka. Kwa jina ni mamlaka. Ukishakwenda sehemu hapo umekutana, unaona mimi nilivyo na kamwili kangu akajai, wanataka wanijibie. Sijai. Kwa kuna watu tena kuambia mchungaji wenu rafiki yangu anashangaa, aka katoto. Yaani sasa mtu kama mimi nikutana labda na polisi hivi afu nimekaza naongea hivi, utasikia wanauliza, kwani wewe nani? Sio kana unaenda kwenye ofisi watu wanakuhudumia afu wanakuuliza, kwani wewe nani? Unafikiri unataka kujua jina lako Emmanuel? Hiyo kwani wewe nani? Nataka kujua una mamlaka gani? Kama una ujasiri huo, huyu nani? Kwani wewe nani? Kwa sababu wanajua jina ni mamlaka. Sema mimi ni mtoto wa mfalme. It is a name. Jina ni mamlaka. Maana ya tatu ya jina, jina ni hali. Hali. Yule mwanamdada alipotoka kule akaambia, mimi sio Naomi, mimi ni Mara, mimi ni uchungu. Jina langu halitoitwa tena, sina muda wa kusoma hivyo hivyo, lakini hapo mbele utaelewa tu. Jina ni hali pia. Jina, maana ya tatu ya jina ni hali. Maana ya nne ya jina ni character, ni tabia. Jina ni tabia. Malaika anatumwa, mara kadhaa malaika anaenda kutumwa kwa ajili ya mtoto azaliwe. Anasema ataitwa Yesu. Kwa nini ataitwa Yesu? Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hilo ndio jina. Ataitwa nani? Yohana. Kwa nini Yohana? Ataitengeneza njia. Ataitwa nani? Jina ni tabia. Watoto walipokuwa wakizaliwa wanapewa majina kulingana aidha hali au tabia au mamlaka. Nasikia nani? Benjamin. Kwa nini Benjamin? Amezaliwa kwenye hali ya huzuni. Hiyo ndio watu wamekopi. Hata sisi unasikia anaitwa Shida, mtoto anaitwa Shida. Alizaliwa wakati wa mashaka. Mtoto anaitwa Maneno. Kuna mtu mhubiri mmoja anaitwa Oro Robert, aliitwa Oro, spoken word. Jina kwa sababu ni tabia. Jina. Kwa Musa anapomwambia Mungu, umesema wajua jina langu. Yaani unajua unasema unajua tabia yangu. Na kwenye hiyo tabia nimepata neema. Kwamba tabia pekee haitoshi, tutahitaji neema, tutaona hapo mbeleni. Kwa hiyo tunapozungumza TAG Mzumbe, ukimwambia mtu kuna tabia zitakuja. Yaani kama leo hapa ukisikia VCCT, kuna tabia zitakuja. Kwa ambao washafika hapa watajua tu kanisa la wanafunzi, kanisa la vijana, kanisa la F. Kuna tabia zitakuja. Unatokea VCCT. Na huyo mtu unaanza kumvisha hizo tabia kwa sababu ya alipotokea. Naeleweka kidogo? Unaanza kumvisha hizo tabia kwa sababu jina ni tabia. Kwa hiyo ngoja nilisema muulize jina lako nani? Sina ukumbuka? Afu muulize sasa hivi, wewe ni nani? Mnafikiri swali linafanana? Swali linafanana. Mmoja anataka jina la utambulisho, mmoja anataka jina la tabia. Ameelewa. Wewe ni nani? Unajua hilo ukianza kujua mimi ni nani? Wewe ni nani? Watu wananiulizaga, unaitwa nani? Emmanuel. Wewe ni nani? Mimi ni mtu niliyeumbwa kwa ajili ya Mungu na watu wake. That's me. Kwa hapa nimekuja kwa ajili ya Mungu na watu wake. That's my simple. Nani? Na kazi yangu ni nini mimi? Kulimega neno tu. Hata ambaye haelewagi leo anaelewa. Sasa mimi ni mwalimu. Yaani hata mpungungu anatoka humu leo ameelewa. Na jina lako litakuwa kubwa. Bwana asifiwe. Okay, tutakimbizana sana, nimeenda taratibu hapo. Sasa ili tuelewe jina, kuna vitu viwili hapo nataka niviongelee: kazi na hali ya moyo. Mwambie jirani yako, kazi na hali ya moyo. Kazi na hali ya moyo. Watu ambao majina yao yaliinuliwa na yalikuwa kati yana sifa kubwa, moja ya vitu viwili walikuwa navyo, yaani majina unaowajua ambao wanatamani kuwa nao. Unasikia kuna wahubiri Mnawajua sasa hivi, kuna wengine sio waumini, ni watu wakubwa, wamefanya vitu vikubwa. Kuna mambo mawili yaliambatana na jina. Kuna mambo mawili yanaambatanaga na jina. Jambo la kwanza linaloambatana na jina ni kazi. Kazi ni